Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wala hawla wala quwwata illa billah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ala mawala, amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe wetu, mwenyeji wetu, Shekhe wa wilaya Chemba, Sheikh Said Uthmani Chara. Ndugu zangu, maneno yaliyozungumzwa tuyashike, tena tuyakamate kwa magego na tuyafanyie kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika Suratu Nur aya nambari 36 ana maneno mazuri tu. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbahu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Leo nitosheke na aya hii tu. Katika imekuja hapa kwa jamu buyutin, ni jamu ya baiti, na buyuti hii inakuwa ni jamu etaksir. Fi buyutin, katika nyumba, adhina Allah. Na nyumba Kiswahili hakuna jamu yake, uwezo ukasema manyumba au majumba, ni nyumba hivyo hivyo. Asiyejua maana asiambiwe maana, asije kwenda kwao akatukana. Fi buyutin, katika nyumba, nyumba nyingi. Adhina Allah, ametoa kibali Mwenyezi Mungu. Nyumba zenyewe zinazokusudiwa ni nyumba za ibada, kama nyumba ambayo tunayo hapa, ambapo sisi leo ni anturfa.
Ametoa
Hapa kuna tafsiri mbili. Anturfa bimaana antuadhama, misikiti itukuzwe kwa sababu ni nyumba tukufu. Sasa hapa nitajumuisha maneno ya Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Bikunti, lakini na Mheshimiwa mwakilishi wa OCD. Sio mahala misikitini pa kugombana, antuadhama. Sio mahala pa kutukanana msikitini, sio mahala pa kuvunjiana heshima, wala sio mahala pa jobless kama watu walivyozoea. Kwa mfano wale waliokaa vibarazani asubuhi au kabla ya swala wanakaa wanaanza kumsengenya imamu au muhasibu wa msikiti, anakula pesa zetu, hamna kinachoendelea pale. Adhina Allah fi buyutin, adhina Allah, katika nyumba za Mwenyezi Mungu, misikiti, Mwenyezi Mungu ametoa kibali, idhni, anturfaa, antuadhama, itukuzwe kwa kutoihusisha na mambo yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu, wala kuiridhisha dini ya Uislamu, wala kumridhisha Nabii Muhammad. Hii tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ni tafsiri ya Mujahid aliposema fi buyutin adhina Allah anturfa, manake antubna. Mwenyezi Mungu ametoa kibali cha nyumba za Mwenyezi Mungu zijengwe, nyumba za Mwenyezi Mungu ziimarishwe, nyumba za Mwenyezi Mungu anturfa, zipendezeshwe. Ndilo lengo letu. Kabla ya msikiti hapa kulikuwa hakuna kitu, lakini leo tumeona shiar nzuri, alama, nembo nzuri, na sisi tunaitukuza nembo hiyo kama anavyosema Mwenyezi Mungu, wa mayuadhimu sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Yeyote mwenye kutukuza alama za Mwenyezi Mungu, miongoni mwa alama ni misikiti, nembo za Mwenyezi Mungu ni misikiti.
Kwa hiyo yeyote mwenye kuadhimisha nembo alama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innaha, hakika kufanya hivyo, min taqwa alqulub, ni katika uchaji Mungu wa nyoyo. Lakini unaweza ukasema fi buyutin, mahala ukaacha kupahusisha na majengo, hata kukaa kuzungumza mambo ya Mungu ya dini, Mtume Muhammad, hapo ni nyumba, kwa sababu ni neno halikutumika kama msikiti, limetumika kama nyumba. Mahala popote mtakapokaa, kwa hiyo mmekaa mnaujenga Uislamu, hiyo ni nyumba, hata kama hakuna ukuta. Mnakaa mnamswalia Nabii Muhammad, hiyo ni nyumba. Ndio maana imekuja buyut, haijaja bait. Hata kama mnafanya dhikri kumtaja Allah tabaraka wa taala, mlipo hapo mpo katika nyumba. Adhina Allah an turfa, Mwenyezi Mungu ametoa kibali kujengwa hizo nyumba, kukaliwa vikao vya kumtaja Mwenyezi Mungu, kukaliwa vikao vya kudiskasi Uislamu na maendeleo ya ummati Muhammad, kukaliwa vikao vya kumswalia Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kujengwa misikiti, kujengwa madaris. Fi buyutin adhina Allah an turfa, Mwenyezi Mungu ametoa kibali cha kujengwa, au an tuadhama, kutukuzwa. Lakini wayudhkara fiha ismuhu, na litajwe ndani ya nyumba hizo jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yusabbaha lahu fiha, asabihiwe Mwenyezi Mungu katika majumba hayo, bilghudui wal asal, asubuhi na jioni. Na hii tafsiri Sheikh Saidi ya kwamba nyumba inaweza ikatumika hata majalisul khair, vikao vya kheri. Rudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema udhkurullaha dhikran wasabbihuhu huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ila nur wa kana bilmu'minina rahima. Ndugu zangu, kila aliyefanya jambo hili niseme hakupoteza. Mchango uliotoa mahala pengine pasipokuwa kuimarisha nyumba ya Mungu, kuwajengea watu msikiti au kuchimbwa kisima kwa ajili ya watu kutoa sadaka ya maji au kujengwa madrasa, kwa jambo hilo hukupoteza. Lakini utakapotoa mchango wako mahala pengine popote pasipokuwa sehemu ya Mungu, umepoteza, kwa sababu utalipwa na binadamu na utasifiwa na binadamu, lakini malaka fil akhirati min khalaq, itafika mahala akhera wewe hutakuwa na lako fungu. Na ndio maana Mtume Muhammad akaeleza faida na manufaa atakayoyapata mtu mwenye kujenga na kuimarisha nyumba ya Mwenyezi Mungu. Akasema, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Hadithi ya Uthman ibn Affan. Yeyote mwenye kujenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masjidan, akajenga msikiti lakini kwa ajili ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, banallahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea mtu huyo nyumba peponi. Na sisi insha Allah, kwa wale wote waliochangia jambo hili na hata sisi tulohudhuria, basi Mwenyezi Mungu atujengee nyumba zetu peponi. La mwisho tu niseme nashukuru nimepokea risala, lakini niahidi spika za ndani nitanunua mimi mwenyewe, na nitaomba insha Allah Sheikh wa wilaya unikumbushe, kwa sababu wewe Dodoma upo, Chemba upo na Goima kadhalika upo. Kwa hiyo ukija mkamate koti bwana, mwambie Sheikh ile ahadi yetu.
Spika za ndani nitanunua. La mwisho, nitaomba ufanyiwe tathmini katika yale au zile gharama zinazohitajika. Nimeona ndani bado hakuna gypsum, lakini tiles pia vile vile hakuna. Si tunataka kupamba nyumba za Mungu? Basi tufanye tathmini, niletewe na mimi insha Allah nitawaona jamaa zangu wa karibu wapenda kheri. Basi kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu atatuwafikisha insha Allahu wa taala tutalifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka zake. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.